Nasaha chache za ukuu wa Mwafrika. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Katika ukuu wa Mwafrika ifahamike ya kwamba hatupo upande wowote, wala sio waumini wa mambo ya kisiasa sana, japo haimaanishi ya kwamba hatufuatilii. Hapana, tunafuatilia, na kati yetu ni wafuasi wa vyama mbalimbali. Nadharia ya ukuu wa Mwafrika ni pana katika upande wake. Kikubwa watu kuamka kutoka usingizini, watu kuamka, maana tumepigwa na kuibiwa mno. Tukiendelea kuwa wapumbavu hivi, miaka 50 baadaye tutakuwa wakimbizi na utumwa utarudi tena kama ulivyorudi katika fikra za watu. Mungu mnayemwabudu anapaswa kufanana na watu wa jamii husika. Lengo kuu ni kunyoosha historia sawa ikapate kukomboa kizazi kilichopotea, kizazi kilichokufa kinasubiri kuzikwa, kizazi cha Christmas na mwaka mpya, kizazi cha trending, kizazi kinachopewa elimu iliyokufa, kizazi kilichoasili, kizazi cha kitumwa, kizazi dhaifu, kizazi kilichopoteza matumaini, kizazi kilichodharau utamaduni wake, kizazi kilichojaza wasaliti na wajinga na wachumia tumbo, kizazi cha Facebook na Twitter. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia anakukumbusha ya kwamba kizazi chepesi hutengeneza mazingira magumu na kuleta shida katika jamii. Na muda sasa umefika wa kuondokana na utumwa na ujinga kichwani. Hiki sio kipindi cha kuamini, ni kipindi cha Mwafrika kuamka kabla hali haijawa mbaya zaidi hapo baadaye. Lengo kuu ni kuutambulisha ukuu wa Mwafrika uliopotea ambao haufundishwi UDSM ama mashuleni kwa sasa. Mfumo wetu wa elimu ya sasa umejikita katika kumfundisha Mwafrika tamaduni za watu wengine. Ndiyo maana tuna wasomi ambao hawawezi kutupa majibu ya matatizo yetu. Tuna wasomi wajinga, tuna wasomi wasiojitambua, tuna wasomi wa hovyo hujawahi kuona katika hii dunia, wasomi wenye degree za Google na Wikipedia. Yaani tuna wasomi ambao wanasubiri kwenda mbinguni, wasomi wanaharibu uchumi wa nchi, wasomi waliokosa upendo na hekima. Tuna mengi ya kujivunia, tuna mengi ya kuyafanyia kazi. Afrika ilikupaswa kuwa moja bara maskini ulimwenguni. Afrika ikupaswa kuwa bara la majaribio. Afrika ikupaswa kuwa uwanja wa vita. Afrika ikupaswa kuwa sehemu ya walanguzi na wala rushwa wakubwa. Afrika ikupaswa kuwa uwanja wa majuto na kilio. Tumekosa viongozi bora na wenye kutambua thamani ya hili bara. Mengi ya kujivunia na tuna mengi ya kufanya pia, japo siasa zimekuwa zikitugawa Afrika badala ya kutuunganisha. Katika moja matatizo yanayolikumba bara la Afrika ni kama yafuatayo: umaskini wa akili, siasa chafu na za ovyo. Dini pia ni tatizo kubwa sana. Dini ambayo inaenda kinyume na utamaduni wa jamii husika, hiyo sio dini, ni takataka. Dini ambayo inashindwa kusimamia ukweli na kufundisha ukweli, hiyo sio dini, ni laana. Ukosefu wa viongozi wazalendo wenye kuleta utofauti, watu kutokuifahamu historia yao vyema na kuishi maisha ya wazungu, watu kutokuwa wazalendo kwa mataifa yao, kuamini kila alichotengeneza mzungu kinafaa, umaskini wa tumbo au njaa, kuchapana risasi ovyo na kupoteza utu wetu, kutokutambua nguvu tulionayo, maana wazungu waliwapa sumu watoto wetu ya kwamba ngozi nyeusi ni ngozi iliyolaaniwa. Ujinga ustaarabu, kujifanya unajua wakati hujui chochote, kuwakabidhi wazungu na Waarabu ardhi yetu na kila kitu. Hata hivyo pia, kwa vyovyote vile kumtukana ama kumsema kwa kauli mbaya mkuu wa nchi wala haijawahi kuwa sifa bora ama njia nzuri ya kutafuta tatizo, isipokuwa matusi na lugha chafu huweza kuleta matatizo makubwa zaidi. Katika ukuu wa Mwafrika tunajikita kwenye kuangalia asili na njia za busara zaidi zilizotumika na wazee wetu katika kutatua matatizo yao ama katika kuishi kwa ujumla wake. Viongozi wakawe wema na wakawe waunganishi wakubwa wa jamii zetu na sio kutugawa. Viongozi wapunguze hasira na mihemko katika kuliongoza bara hili, japo kwa malengo na mitazamo ya kisiasa inawezekana mkawa sawa, lakini katika misingi ya ukuu wa Mwafrika Kutumia lugha ya matusi ama dhiaka kwa mamlaka za juu, haitajalisha zimewekwa na Mungu ama binadamu, lakini sio kitendo cha kiungwana hakika. Maana Wakristo mkasome kitabu cha Warumi 13:1 na kuendelea, kimenukuu mambo fulani pale, haijalishi vifungu hivyo vilikuwa na malengo gani, lakini katika mazingira fulani vinaweza kuleta maana. Na ifahamike ya kwamba asilimia 95 ya Waafrika ni Wabantu, Bandui. Sisi ni ndugu. Kuna mambo mawili hubadilisha mazingira ya mtu au binadamu: cheo au mamlaka, umaarufu, pesa, ukosefu wa elimu na kutokuifahamu historia yake vyema. Mazingira pia huchangia: ujinga, ukosefu wa malezi ya kweli katika jamii husika, uchawi na ulozi, kukosa kuishi katika kweli. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.